On to the next one kwenye E-News, namuhusisha Video Vixen maarufu Tanzania, mzungumzia Nanah, anasema aondolewe kwenye ile crew, yani kwenye ile kundi la wale wadada wa mjini, yani pisi kali, umeona eh? Aje kudanga bana, atafuta hela zake mwenyewe kwa jasho lake, lakini pia kwa katika harakati za kupiga hizo issues za kuzipinga, yani kwamba watu hawafanyi kazi na nini, kazi yao ni kudanga na nini, kwa sababu wao ni pisi kali, umeona eh? Yeah, so amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News EastAfricaTV. Nanah.
Watu wanawachukulia nyie kama madada wa mjini sana, haswa wanapowaona kwenye kazi zenu. Wewe unaliongeleaje hilo?
Labda niongee kitu kimoja. Kwanza mimi kwenye Wadada Mjini mimi nitolewe. I'm just hustling, natafuta maisha kama watu wengine wanavyotafuta maisha. Sijawahi kuwa mdada wa mjini kwa sababu wakishakuita mdada wa mjini that means kuna kapicha fulani hivi wameka notice kwako, si ndio? Au yes, au wamekuhisi.
Yaani una mambo mengi.
Sasa kwa kweli mimi sio dada wa mjini na sijawahi kuwa na siwezi kuwa.
Okay. Umaarufu wako unahisi unautumia vizuri?
Of course hakuna ninayemkosea na yani na ball kwa mambo yangu na ball ninavyojisikia kistaarabu, hakuna, nahisi nautumia vizuri.
Umekuwa uki be considered kwamba mara Nanah anatoka na fulani, anatoka na fulani, anafanya hivi. Unadhani ni kwa sababu ya muonekano wako jinsi ulivyo au kwa sababu hujatuwekea wazi mtu ambaye umezaa naye au upo naye kwenye mahusiano?
Kwa kweli nilishawahi kuweka wazi mara nyingi sana mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Okay.
Hayo mengine ya kwamba Nanah anatoka na huyu, Nanah anatoka na huyu, hayo ni
Bwana anagombania bwana.
sijawahi kugombania bwana, ila mabwana wananigombania mimi.
Eh? Unasema?
Yes, sijawahi kugombania mwanaume.
Okay. Kwa hiyo stori zote tulizosikia kwamba labda akachukua bwana wa fulani, yule bwana wa fulani ndo alikuwa anakutaka wewe.
Basi ukute labda we bwana au vipi, ila mimi sijawahi kugombania mwanaume, lakini nipigane kelele na mwanamke mwenzangu, iko kitu mimi siwezi, kwa sababu mtu akishatafsiriwa ni mwanaume wa mtu fulani, that means ni mwanaume wake. Huyo mwanaume ataenda, atazunguka, ila ipo siku tu atarudi.
Kwa mtu wake.
Yes, kwa hiyo siwezi nikapigana sana kusema labda nagombania mwanaume wa mtu, hapana. Labda nigombanie mwanaume wa kwangu mimi, na hata hivyo pia siwezi kugombana na mtu kwa sababu ya mwanaume wangu. Inakuwa ni akili ya mwanaume mimi nadhani.
Tumtoe Nanah kwenye wadada wa mjini, tumtoe Nanah kwenye kupigania wanaume wa watu, lakini pia kwenye ishu za udangaji. Haupo.
Mungu wangu, yani iko kitu sijawahi kufanya na siwezi. Yani kule ni kujidhalilisha upande wa pili, unajua eh? Siwezi nikatumia mwili wangu kutafuta pesa, bali natumia mwili wangu yani kushughulisha mwili wangu na nguvu zangu kutafuta pesa yangu ya halali na sio kutumia sehemu zangu za siri.
Oh yes, huko na watu maarufu wengi ambao wana sifa hizo za udangaji. Ulishawahi labda kwa namna yoyote kuwashauri ukiwa kama mtu maarufu mwenzie?
Mimi siwezi kushauri mtu na maisha yake kwa sababu nimeingia, naweza nikasema nimeingia kwenye industry nimewakuta na naweza nikatoka nikawaacha na sifa yao ile ile. So siwezi like kumfuata mtu nimwambie sister please stop doing this, stop doing this. Hapana, hiyo mimi siwezi. So
Ila inakukera unaposikia?
of course, kwa sababu ile neno tu lenyewe, neno la udangaji ukilitamka tu yani lina not vibaya, linatamkika vibaya.
Okay. Yaani ungekuwa ni wewe unatoa labda maamuzi, ungeomba kwamba wasanii wajaribu kutoka huku kwenye udangaji.
Ni siongelee wasanii kwa sababu
Basi wadada wa mjini.
yani kama ni wadada wa mjini then kwa sababu ndio sifa yao kuu. Wadada wa mjini most of the people wananichukulia mimi hivyo kwamba Nanah anadanga wote. Baby girl, sijawahi na siwezi kufanya.
Sasa watu wanajishangaa kazi ulizofanya ni chache afu unaishi maisha mazuri mjini mama.
Na nikasema naishi maisha mazuri.
Si tunakuona.
Hapana, maisha yangu ni ya kawaida sana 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 sana. Sema tu labda ngeenda upande wa pili kusema labda mtu wake anajiweza, kwa sababu kazi ninayofanya mimi ni ukweli kwamba hizi kazi hazilipi sana, huo ni ukweli. Hao wanaosema kazi hizi zinalipa, that's not true. Yaani hizi kazi hazilipi, sema we are just trying to move harder and harder, yani to go far and far.
Okay, ndio maana wengi wanajiingiza huko kwenye kudanga.
Ndiyo maana wanafanya hivyo ili kupata
Ku maintain ustar.
labda inaweza Kawa hivyo ku maintain ustaa, ukitoka uvae upendeze hivyo hivyo.
Ukiachana na hiyo issue, kitu kingine ambacho amekizungumza Nanah ni kwamba ebane, directors wanatakiwa walaumiwe kwa sababu wao ndo chanzo cha mabinti au mavideo vixen wengi kuvaa nguo fupi fupi ambazo hazina maadili. Sometimes wanawalazimisha yani kuvaa nguo fulani hivi ambazo zinaweka nusu tupu kabisa. Kwa hiyo walaumiwe wao, sio hao mavixen. Wao huwa hawachagui mavazi ya kuvaa kwenye videos, wanaochagua ni madirector. Kwa hiyo hao ndo walaumiwe zaidi. Amenyosha maelezo kupitia E-News. Yeah, ebana Nanah.
Kwenye video nyingi mmekuwa mnavaa kacha za nje na si kama hizi ambazo tunaziona hapa.
Nadhani hilo limebase sana kwenye upande wa stylist. Yes, na kwa sababu mimi nikienda kwenye video pale niko on set nakuta nishavalishwa kitu ambacho sija select mimi, ni stylist anakuwa ameshaambiwa tayari, ameandaa outfit zake selective kabisa, kwa mimi navaa then nafanya kazi.
So mavazi yote ambayo wanavaa ma video vixen wa kulaumiwa ni stylish na sio video vixen.
No, inategemea sasa, unajua kuna inategemea na budget ya video. Kuna video nyingine msanii anatoa pesa zaidi ili mpaka wewe video vixen uvalishwe na stylist. Ila nyingine anaita stylist amvalishe yeye, video vixen utajijua mwenyewe na mambo yako. Kwa pale labda kwenye hiyo video vixen kusimamia nguo zako mwenyewe ndo wangerekebisha hao ma video vixen wa sasa hivi ambao wanaendelea kufanya.
Kwamba warekebishiwe iweje?
Yaani kama wanavaa basi iwe at least na base kama ulivyosema kwenye culture yetu ya Tanzania.
Kacha. Kwa nini usigome hata kama stylish anakuambia vaa kichupi ukasema bwana hii sio kacha yangu? Au unakuwa una shida na hela?
Mimi sijawahi kuvalishwa kichupi kwa sababu mimi automatically nikivalishwaga uchi kwenye video huwa nawaambia this I can't, siwezi kuvaa hivi. Na stylist mara nyingi ambaye nimefanya naye kazi ni Noel. Anakuwa yani kashanijua tayari kwamba hii outfit Nanah hawezi kuvaa, hawezi. Yes.